I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. Oh, I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. You unravel me with a melody, and you surround me with a song of deliverance from my enemies until all my fears are gone. And I'm no longer a slave.
Hallelujah. Praise the name of the living God. This is Apostle Tito Lemo. Unanipata hapa kwenye YouTube yako from Kangundo Town in Machakos County, the place to be. God bless you so much wherever you are. You are watching me. Leo ni siku njema ambaye Bwana ameifanya ili kwamba tuweze kumtukuza pamoja na aweze kupewa utukufu kwa sababu ya kutulinda. Thank you for watching me. Asante kwa sababu ya kuchukua muda wako kunitizama. Ninaamini kwamba Mungu wa uzima atakubariki. Kwa comments zako na message yako, tumia namba ambazo zinapita kwenye screen yako na jumbe zako zitanifikia, sadaka zako zitanifikia. Asante kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakituma jumbe zao, nimekuwa nikiwaombea, nikiwapigia simu kwa kuwaombea, na pia zaidi ya yote asante kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakituma support yao kwa sababu ya kazi hii ama sadaka yao kwa sababu ya kazi hii. God bless you so much. Tunakupenda. Tumekuwa na Pastor Sami most of the time tukiweza kukuombea. My assistant pastor, Pastor Sami, karibu sana, wapungie tu mkono. God bless you so much. Tumekuwa na Pastor Sami tukikuombea kila asubuhi. Sisi hatutoki madhabahuni, tumekuwa tukikuombea ili kwamba Mungu aweze kutenda mema, especially watoto wa Fireland kokote waliko. Mungu awabariki sana. Sio wa Fireland tu, najua hata wewe ni mtoto wa Mungu, kwa hiyo hatujakubagua hata kidogo. On our right hand, tuko church ground, kanisa iko on our right hand, na Mungu akubariki sana. Hapa ni Kangundo, tumeamua leo kubadilisha mazingira, turekodi hapa karibu na Nzoo na Mahindi Mbaazi.
Mbaazi.
God bless you so much. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya, the book of Isaiah chapter number 49 verses number 7. Kitabu cha Isaya mlango wa 49 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, sikiliza kwa makini. The Bible says, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye aliyedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na mataifa, yeye aliye mtumishi wao watawalao. Wafalme wataona watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua wewe. Hallelujah. This is the word of God. Biblia inasema ya kwamba Bwana anasema hivi kwa wewe ambaye unahisi kwamba umedharauliwa, unahisi kwamba umechukiwa, unahisi kwamba umetengwa. Nafahamu fika kwamba wengine hutengwa kwa sababu ya imani yao.
Nafahamu kwamba wengine hutengwa kwa sababu ya upendo wao kwa Mungu. Popote ambapo unanitazama, I want to tell you that you have all the reason kuchangamka na kuwa imara sana kwa sababu ya neno hili ambalo Biblia inasema ya kwamba wewe uliyedharauliwa, wewe unayechukiwa na mataifa. The Bible says wakuu, watawala, wafalme watasimama, wataogopa sana na watatetemeka. Pia watakuwa surprise kwa ajili ya yale ambaye Mungu anakwenda kukutendea wewe. No, wewe na mimi, wacha nijiweke hapo ndani nisikue nje, kwa sababu ya yale ambaye Bwana anakwenda kututendea. I want to assure you and I want to tell you, unaye sababu ya kuchangamka na ya kutabasamu na ya kusmile kwa sababu ya neno hili. Neno hili litakuja kutimia kwako unayenitazama. Litakuja kutimia kwako unayenitazama. Amini usiamini. How? I don't know. But njia za Mungu ni nyingi. Mungu anapozungumza siku zote yeye hulifuatilia neno lake ili kulitimiza. Maana yeye ni mwaminifu na uaminifu wake hautabadilika, uaminifu wake hautaondolewa na hautaondoshwa na mtu. Je, nani akutishiaye maisha? Nani amesema kwamba atakuendea? Nani amesema kwamba utakoma? Nani amesema kwamba utamuona, utamjua? Ni yupi ambaye anakunyima amani siku ya leo? Let me tell you, people of God, our tomorrow is in hands of God. Wherever you are getting me from, popote pale unaponiangalia kwenye screen yako, kwa YouTube, kwenye simu yako, I want to tell you, your tomorrow is in hands of God. Our tomorrow is in hands of God. Hatuna haja ya kuogopa hata kidogo. Hatuna haja ya kutetemeka na kuogopa maadui hata kidogo. Yes, Daudi anasema ya kwamba adui zangu ni wengi kuliko nywele ya kichwa changu, lakini Bwana ananiokoa na wao. Bwana ananiepusha na mipango yao mibovu na mipango yao mibaya. Kumbuka kwamba your tomorrow is in hands of God. Kesho ya Kenya is in hands of God. Wakenya msiogope. Kesho ya watoto wako is in hands of God. Don't fear. Hauna sababu ya kuogopa, lakini unaye sababu ya kuchangamka, unaye sababu ya kumwamini Mungu zaidi, unaye sababu ya kusonga mbele zaidi, because your tomorrow is in hands of Jehovah God. Hapana sikiliza maneno ya watu ambayo ni negative. Usisikize maneno ya watu ambayo ni negative. In fact, wakati ambapo uko karibu kwenda mbele, hapo ndo utapatana na group na watu wa kukuvunja moyo. But I want to tell you and assure you that tomorrow is in hands of God. Hauna haja kuogopa, hauna haja kutetemeka. Wherever you are watching me from, I want to tell you your tomorrow is in hands of God. Mwezi huu Mungu akupatie neema. Mungu alinde afya yako. Damu ya Yesu ikufunike. Korona ipite mbali na wewe kabisa. Korona sio haki yako, lakini baraka ndizo haki yako. Uponyaji ndizo haki zako. Kubarikiwa ndizo haki zako. Tambua haki yako, mtoto wa Mungu. Wewe hautakufa mapema unayenitazama. Hautatumbukia kaburi ambaye your enemies, huku Ukambani wanaita maidha, your enemies wamechimba. In fact, because our tomorrow is in hands of God, I want to assure you that aliyechimba shimo uingie, ataingia mwenyewe. This is why the Bible says in the book of Isaiah chapter number 49 verse number 7 that wafalme watatetemeka na watazubaa na watakuwa surprise sana kwa sababu ya yale ambaye Mungu anakwenda kukutendea wewe. No, wewe na mimi, wacha nijiweke hapo ndani. Watakuwa very surprised. So, because our tomorrow is in hands of God, we have no reasons Kuogopa. Hapana, hatuna sababu ya kuogopa. Tunaye sababu ya kuwa wajasiri, sababu ya kusonga mbele kabisa, kwa sababu hakuna kwenda makanisani. Usilegee. Keep the fire burning. Moto wa madhabahu iendelee kuwaka. Keep the fire burning. Wherever you are getting me from, I want to tell you, keep the fire burning, because your enemy always huwa wanataka upoe, uwe baridi ili waweze kukupata. But I want to tell you, keep the fire burning. I would like to get your comments na messages zako. Asante kwa wale ambao wamenitumia messages zao. Kuna wale pia wametuma sadaka zao kwa M-Pesa. God bless you so much. God bless you so much. Sitawataja majina, but nataka nikuambia kwamba Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Tumia namba ambayo inapita chini ya skrini yako, utanipata bila shaka. Now I want to pray for you in the name of Jesus Christ, ili niweze kumaliza. Iwapo haujaokoka ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na ungetaka kumpokea Bwana Yesu kwa upya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi na makosa yangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo, damu ya Yesu imeniokoa, imenisafisha. Mimi ni mwana wa Mungu. Amen. Glory to God. Amen, amen, amen. Glory to God. Asante kwa sababu ya wewe ambao umezungumza na umeomba maneno haya. Amini kwamba umeupokea wokovu, amini kwamba umeokoka, na Mungu neema yake ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, Mungu akuponye. Kansa sio haki yako, korona sio haki yako, premature death isipatikane kwenu katika jina safi la Yesu Kristo. Mungu wa uzima akushindie, Mungu wa uzima akupiganie, Mungu wa uzima awaaibishe maadui zako mchana katika jina safi la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Get me kwa Facebook Apostle Tlemo, na Mungu wa uzima akubariki sana. Niseme tu kwamba baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom, shalom. Tutashinda. Amen. Thank you.